Na kiongozi Abedi, kwanza hongera sana, uliahidi na umetekeleza, lakini tunaona shule ya Kibasila ikiwa na furaha kubwa sana kuweza kupata vifaa vya michezo, lakini pia umeahidi kuboresha miundombinu ya shule, na mwalimu mkuu amekiri hapa, amesema yeye hajaangalia kwenye jicho la vifaa, yeye ameangalia kama jicho la ajira kwa vijana, maanake tunaona mchezo ni sekta kubwa ambayo inatoa fursa kwa vijana. Na nataka uniambie uliwaza nini, uliona nini kuweza kuleta vifaa lakini pia na kuboresha viwanja, maanake sasa hivi ni sekta ambayo inatoa ajira nyingi sana.
Mimi nashukuru sana. Kama awali, mimi ni Abedi Mvuma, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Uwanja wa Taifa. Hii Kibasila ni moja ya shule ambazo zipo katika eneo langu. Nilikuja kwenye graduation hapa tarehe 24 mwezi wa 5 kama nakumbuka, ilikuwa mimi ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo katika risala yao vijana wakasema kwamba wana shida kubwa sana ya vifaa vya michezo. Na kama unavyojua mimi ni mwanamichezo. Umeona eh? Ni mwanamichezo na ni Yanga. Kwa hiyo nikaona bora nichukue nafasi hii sasa na mimi kuja kupata kile cha kwangu na mimi kutoa kuja kuwasaidia hawa vijana. Kwa hiyo leo nimekuja kutimiza ahadi yangu yote. Nimeleta jezi kama unavyoona, nimeleta mipira, nimeleta nyavu za basket, za football, kila kitu nimeleta leo. Lengo ni nini? Lengo ni kufanya hawa wanafunzi na wao wajione wapo katika hii nani. Unajua sasa hivi kama unavyosema wewe, mpira ushakuwa sasa hivi biashara. Tunaona kwa watu wanauza mamilioni ya hela nini nini, umeona. Kwa hiyo kila mtu ajitengenezee mazingira yake yeye, either wanaweza wakapata elimu, lakini baadaye mtu ana fani yake ya mpira wa miguu, ya basket na nini, akaenda akajiendeleza. Kwa hiyo leo nimekuja kuwaona wanafunzi wangu wa shule ya sekondari ya Kibasila hii kuja kuwapa hiyo zawadi.
Kwa hapo hapo tukuchokoze kidogo, vipi kuelekea tarehe 15 mnacheza mchezi?
Hapana, hatuchezi ndugu yangu. Hatuchezi.
Mnang'ata meno.
Hatuchezi kwa herufi kubwa kabisa. Na tunamalizia hatuchezi ng'o.
Kama ikatokea labda kesho, kesho kutwa matakwa yenu, maanake walisema mlituma yale malalamiko yenu, bila shaka watu watakiwa wasikilize na waweze kuyatolea ufafanuzi. Hawajatolea, lakini wakasema labda watu wamejiuzuru, inakuwaje?
Hapana, si hatuchezi ndugu yangu. Kauli mbiu yetu si hatuchezi. Tumebakisha mechi mbili zimebaki, ya polisi nani ya Dodoma Jiji pamoja na Prison kule Mbeya. Mechi mbili tumebakisha tu ndugu yangu. Ndio ambayo tunazifahamu mimi. Na tuna maandalizi yanaendelea kwa ajili ya mechi mbili tu hizo.
Na tarehe 15 nimeona mna maandalizi ya kusafiri kuelekea Mbeya kule.
Yes. Ndio tuna mechi Mbeya. Kwa hiyo tunamaliza Mbeya.
Kwa mnawahi mapema.
Kuna baridi sana kule, kwa hiyo tuwahi kwa ajili ya wachezaji wajiweke fiti kwenye miili yao kupambana na baridi.
Mimi nataka uniambie kama mdau mkubwa ndani ya Young Africans. Sasa hivi inatajwa tayari Zamalek washamalizana na Clemence Mzize, Yanga mmechukua tayari kidunda chenu. Kumuuza kijana mdogo kama yule ambaye amepitia kwenye klabu yenu ya Young Africans, lakini mwakani mkienda kwenye michuano hii mikubwa, maanake mnapoteza ile silaha yenu muhimu. Wewe unazungumziaje?
Hiyo bado haijakuwa official, hata viongozi watakuja watasemea baadaye au kwenye page yetu ya Yanga, lakini niseme tu kama itatokea hivyo basi ni fursa kwake yule kijana. Kama itatokea wakakubaliana na uongozi, basi ni fursa kubwa sana kwa yule kijana. Hatuwezi kusema eti kijana viongozi wa Yanga walikuwa waadilifu waje wamkataze mtu kwenda kupata riziki.
Hawezi kumkataza kwa sababu bilioni 2 point kama 5 manake ni fedha nyingi sana. Nyinyi mnajisikiaje kuona kijana ambaye amepitia kwenye klabu yenu, mmemkuza pale na mnaweza kumuuza kwenye kiwango hicho cha bilioni? Manake miaka ya zamani tulikuwa hatujazoea hivyo, Abedi.
Nasema haijakuwa official kama tayari. Nielewe hivyo, kama haijakuwa official kama tayari, lakini ikiwa official tayari tufanyaje sasa ndugu yangu? Na kijana kapata riziki, mwacha aende. Mwacha aende. Ulinzi mashuleni upo, na hata hapa tulipo sasa hivi tunalindwa na Premium Security hapa shuleni. Kwa hiyo ulinzi wa mashuleni upo na unafanya kazi. Getini umeona pale kuna Premium Security pale, huu mwaka karibia wa pili. Kwa hiyo tunalinda na tupo mashuleni na mashule mengi tupo vile vile. Sisi ulinzi wetu na kila sehemu, mradi tu iwe ndani ya nchi ya Tanzania. Asante sana.